Sentensi ya Kiingereza kuna livu hii, naona hiyo, kuna livu hii. Hii iko elimu maalum hii kwenye inaitwa stylistic. Iko mbele ukifika. Neno unalitamka sawa sawa, lakini maana yake tofauti. Na neno unalitamka tofauti, lakini maana yake sawa. Kwa mfano, neno hili hapa. We have couch, we have sofa. Naona hiyo couch, sofa. Vipi? Dhana yake inabeba sasa. Couch kama kochi ambayo ni sponge la kukalia, na sofa ndio hilo hilo. Sasa hiyo elimu kwa mbele ipo hiyo. Sawa, lakini si haituhusu eh. Right. Haya. Lock.
Low, low,
Lock. Locking. Locked. Kama ilivyo nini? Sasa hata ile kufuli inaitwa nini? Inaitwa lock. Ile kufuli ya kufungia inaitwa lock. Kitendo chenyewe kinaitwa lock. Hiyo ndio Kiingereza kile. Sawa eh? Look. Looking. Looked. Tazama, au sio? Lose. Losing. Lost. Naona hiyo? Kwa hiyo past yake nini? Ni lost. Nini hiyo? Potea. Sawa eh? Yesterday I lost my money. Wapi? At Maahadishifaa there. Is any someone who sees au saw it? Nauliza ushakuwa mzungu au sio? Nafanya practice hapa kidogo, right? Moja moja ndio haya. Love. Loving. Loved. Naona hiyo, hii ndio yenyewe. Kupenda. Naona hiyo au penda. Haya. Make. Making. Made. Make. Make. Making. Made. So na hiyo na nguo Made in China. Maana yake nini? Imetengenezwa wapi? Made in Tanzania. Mambo kama hayo. Haya. Mary. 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 Marriage. Kutoka leo ukija ukiona fomu yako popote ushakwenda kuomba ajira kesho kutwa. Alafu kuna swala hapa. Fighting. Fought. Nini? Pigana, au sio? Find. Finding. Found. Nini? Kutia jambo au kufanyika kwa jambo. Tutakuja kuona tukakutoa sentence eh. Finish. Finish. Finishing. Finished. Nini? Maliza. Fly. Flying. Flew. Flown. Nini? Fly, kipindi mfano zile ndege zinaweza ku fly, kuruka hivi. Fly. Lakini fly huyo huyo yule anapokea anapokuja nani kwenye chakula vyetu tunamuita fly, nzi fly. Anaitwa hivyo nzi fly. Sawa eh? Sasa kuna wa Kiingereza hiyo kusoma. Muktadha gani imetumika neno fly? Itakwambia hapa nzi, hapa ni babu ya kueruka. Sawa, usije ukalazimisha neno fly ndio kueruka tu. Ah, wakati mwingine unageuka kwa mujibu wa mazingira. Follow. Follow. Following. Following. Nini? Saha, subhanallah. Fuata. Nilikuwa naangalia neno hatua. Hatua ambayo unataka kufanya ni hii hapa. Hii sasa hivi tufunge zile sentensi ndogo ndogo kwa vile vile hivi. Hiki ndio ambacho tunataka kufanya sasa hivi. Kwanza kuna kitu hichi hapa namba moja. Naona hiyo? Wanasema wana mtu anaitwa subject. Okay. Kwa hiyo huku itakuwa inaendelea sentence. Tunaposema subject kwa Kiswahili, mtu ambaye atakuwa anahusika na ile sentence, katenda nini, kasema nini, si ndio? Na wataja subject hapa, wana subject tu hapa. Wanakuja katika sura mbili. Wanakuja sura ya noun kwanza.
Sema ajira ya mwenyewe hapa. Sema Jabi, sema kuna Asha, si ndio? Sema kuna hilo la kwanza. Lakini kama sio noun sasa inategemea tu iwe present, iwe continuous, si ndio? Iwe past participle, ndio zinaitwa verb. Sasa object kilichotendwa tukio gani? Si ndio eh? Sasa naanza kuchukua hivi. Haya. Sasa huyu Jabi. Jabi nakwenda kutafuta verb yangu ambayo ninaitaka, nakwenda kutumia like. Naona hiyo Jabiri likes. Hii ndio inaitwa object, kitendo ambacho mimi nilikifanya. Mimi napenda nini? Naona hiyo? Twende continuous, twende katika past. Si ndio? Hapa nishasema Jabiri anapenda nini? Embe. Hii inaitwa simple present. Jabiri huyu huyu nataka nimpeleke katika continuous. Nitasema Jabir is like ni mango. Like, naona hiyo, tutaongeza ile ed yetu mango, fanyia mambo mema. I get pleasure from him. Kwa kweli napata faraja sana kutoka kwake. Why he helping you? Why anakwambia maneno mazuri. Kwa hiyo pleasure nimefanya kusudi kwa sababu zangu mimi. I get pleasure from him. Napata nini? Napata faraja. Sasa nataka kusema kwa continuous sasa nitasema, naona eh? Baada ya I inahama sasa inakuja I am kwenye continuous eh? Jamaa ndo sheria hizo. I am getting, unaongeza TV hapa, pleasure from him, si ndio? From, kwa kweli napata faraja kutoka kwake. Right now inaitwa, naona hiyo getting inaonyesha continuous, sawa eh? I am getting pleasure from him, sawa eh? Umepata hiyo? Nipeleke katika kitendo kilichopita, inarejea tena I, baada ya get hiyo nini? Go. Asili yake sio I got pleasure, umemaliza eh? From him. Hichi ndio ile ile I subject get nini? Verb, pleasure, hii yote inaitwa object. Naona hiyo? Lakini object mwenyewe hasa huu. Napata faraja kutoka kwa jamani, tu hapo tuko vizuri eh? Naandika sentensi nyingine kama si ya mwisho eh? Maana sheria ya kipindi you listen me listen. Wengine wanasema hapo, unaweza ukasema at me, kwa sababu hii ni preposition. Kati ya preposition inaonyesha na mbele kutoka kuna nani? Kuna nao, lakini huko si kwetu eh. Haya, acha huyo. Naona hiyo you listen, lakini hasa kwa nini siwepo at me? Twende by grammar. You listen at me, mnanisikiliza tena basi well vizuri, si ndio? You listen at me well, na nafurahi mnanisikiliza vizuri. Ni nini hiyo? Ni present. Sawa? Tupo jamani? Haya. Naona hiyo? You are, kwa sababu wengi. You are. Kule kuna is kwa moja eh? You are listening. Naona hiyo? Me well. Mnanisikiliza vizuri. Kwa hiyo hii ndio inabainisha kwamba ni continuous. Is ing, are ing, listening. Tupo jamani? Tutakwenda siku hizo zitakuwa kila siku mpaka na hapa tukitoka hapa ndio Kiingereza tutakuwa umegeni japo kidogo hapa patapokuwa fanya wewe kageni. Si hizo babu utazijua tu, lakini nataka hizo babu uzitumie sentence na kuzitumia na wewe mzungu akija huko kwako Si ndio eh? Atakuja kuzungumza sentensi kama hizi, ingawa yeye atakuwa na pengine labda ile articulation yake na nini matamshi yake tuache. Sawa eh? Kwa hiyo you are, you are. Kwa hiyo kwa mmoja is, kwa wengi chukua hiyo leo. Sawa eh? Kumbuka ikija is mbele yake babu yake lazima upananishe ing kama vinavyoonyesha vitendo vyako. Are halikadhalika iko vile vile. Kwa hiyo you are listening me, lakini ya mwisho unaona eh? You listened at me, mlinisikiliza mimi kwa vizuri. Tupo jamani, tupo vizuri. Sasa huu ndio uwanja ambao nitaka tumalizie kutoka kwenye babu kwa tunatunga sentensi. Sasa maana yake nini? Unatafuta yako kibuku cha shilingi 200 unakuwa nacho akiba huku kwenye nani yake. Ili vikija vitu hivi na vya sasa kitabu chako ndo kimoja tu hicho, lakini kuna kidogo la pembeni, kwa sababu mimi mitihani huku kote na kukupa ndo nakuja kutoa. Mimi nasomesha. Mimi kwa damu.